Yes bwana, ni wakati mwingine tena tumeweza kutana na meneja Ding'ano. Mimi naitwa African Voice na hii hapa ni Top Story kutoka Top Level. Meneja, inakuwaje?
Fresh.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Bwana meneja, kitu ambacho kimeleta hii leo nataka tuzungumzie kwa kile ambacho Nay wa Mitego ameweza kukizungumzia kusema kwamba katika ile album ambayo Harmonize ame release ilikuwa ni Harmonize ameweza kulipwa na serikali kiasi kwamba ikapelekea baadhi ya wasanii wakashindwa kufika pale, walijua kwamba ile ni biashara tayari.
Sijakuelewa.
Nay wa Mitego kupitia Insta story yake aliweza kutoa comment yake haswa kuhusiana na album ya Harmonize ambayo ameipeleka kwa jina la Muziki wa Samia. Nay wa Mitego kupitia ukurasa wake wa Instagram alisema kwamba kwa hiyo Makonde kaamua kuifanya kazi ya Msechu, sijapenda hata marehemu Komba hajawahi kufikia level ya albamu nzima, kelele kibao, nyimbo za kumsifu mwenyekiti. Ndio maana baadhi ya watu, baadhi ya wasanii wakaona mwana akapiga hela waende waalikwa tu.
Huyo nani Nay wa Mitego? Kwani Nay wa Mitego katika kumbukumbu zangu au kumbukumbu zetu, yeye mbona ameshikwa mkono sana na Kikwete? Nay wa Mitego maisha yake yote mpaka aliyofika pale ni Kikwete. Nani asiyofahamu? Nay wa Mitego, Diamond. Sawa bana. Hao ndio walikuwa wasanii wa mheshimiwa. Umeelewa? Na alikuwa anawasupport kwa kila njia. Umesoma sijui? Nay wa Mitego kwa muziki upi kwa utajiri ule? Sawa. Lakini mzee alimsupport kwa kila njia kwamba muziki wake unahakikisha unaenda mbali na anapata mafanikio. Anakumbuka kina interview ya mwisho Kikwete, nani Mheshimiwa Kikwete aliongea kwamba alifanikiwa kwenda safari moja hivi Ulaya. Akaona wasanii wengi sana wanaendesha ma BM, mabenzi, marenji, au sio bana, magari mazuri ya kifahari, wanaishi majumba makali, sawa bana, wana wanawake wazuri. Why Tanzania? Sawa. Na mimi naamini Kikwete ndo ametia nguvu nyingi sana kwenye hamasa za michezo, haswa Bongo Flava, Bongo Flava na Bongo Movie. Watu wake wote alikuwa nao wanakaa karibu, wanahakikisha kabisa wanafanikiwa na wanaenda mbali. Hasa na Mitego leo hiyo anavyoongea kwamba Harmonize amefanya jukumu la kiserikali, yeye mbona ameshiriki sana majukumu ya kiserikali na Kikwete? Mbona tuzungumze? Sawa. Na mpaka pale alipo Mheshimiwa Kikwete mbona ameshawapa support sana wasanii wengi sana mpaka sasa hivi wanaishi vizuri. Sawa bana. Na Mheshimiwa Kikwete alikuwa anahakikisha kabisa wasanii wa Bongo Flava wote wanaishi kama wasanii wa mbele. Umeelewa sijui. Sasa hivi tunaona wasanii wote sasa hivi wana magari, au sio bana? Wanaishi tena magari mazuri ya kifahari, wanaishi vizuri, sawa bana? Wanaishi kwenye majumba mizuri. Kikwete ile hali yake alifanikisha, alizungumza lazima nifanikishe wasanii wote wa Bongo Flava wanahakikisha wanaishi maisha mazuri. Na mpaka sasa hivi iko wazi. Umeelewa sijui? Wasanii wote sasa hivi wana magari, wana majumba, wanamiliki simu kubwa, wanamiliki wanawake wazuri, au sio bana? Wana biashara, wana kila kitu, wanafanikiwa. Kwa hiyo sasa akizungumza kuhusu Harmonize, Harmonize amekuja kuonesha kitu tofauti na yeye. Umesoma? Hii nchi toka ipate uhuru ni msanii gani ambaye amewahi kumwalika rais kwenye uzinduzi wake wa albamu? Maana yake tunaweza tukasema hamna. Umesoma? Walikuwepo lakini wastaafu, sio kwa ubaya. Unaona? Kwa hiyo Harmonize alihakikisha kabisa kwamba muziki wake anaupambania, yani ndoto yake anaipambania mpaka ahakikishe rais anakuja kwenye uzinduzi wake wa albamu. Sawa. Na uzuri wake albamu ya Harmonize, si ndio bana? Amemwimbia rais wake, shida iko wapi? Yeye nyimbo zake zote anawatukana serikali, anawatukana marais, anawatukana wabunge, na atamsupport kwa staili ile, sawa bana? Hana adabu, hana nidhamu, umesoma sijui. Lakini mwisho wa siku anakuja kutukana viongozi, au sio bana? Kwa nini sina Mitego mara ndani mara anatoka, mara ndani anatoka, si ndio yeye? Yeye maana yake nidhamu kidogo ndogo kwake kidogo imepotea, umesoma sijui. Lakini Harmonize amekuja kufanya kitu ambacho anaamini kabisa kila mmoja atampa respect. Sasa hivi Harmonize anapostiwa na Ikulu. Umesoma sijui. Dunia sasa hivi Harmonize namjua kwa sababu ya Mama Samia. Sio kwa ubaya, umesoma sijui. Mama Samia toka ameingia madarakani, mbona anasupport michezo? Sawa, Mama Samia hajatoa ndege kwa hapa Yanga. Kawapenda au kawapendelea? Sawa, wamefanya vizuri mpaka amefly. Unajua mpaka mtu anafanikisha kukupa kitu, maana yake umefanya kitu kizuri mpaka yeye kimemkuna, anaona basi na mimi nimpe support yangu. Umesoma? Yanga wakati anajitafuta, au sio bana? Miaka 25 alikuwa hajaingia hatua makundi, sawa bana? Akuingia hatua makundi, mwisho wa siku akaingia shirikisho, shirikisho kaingia finali, finali anaenda kucheza finali wapi? Algeria mwenyewe sijui. Mama Samia akawapa ndege. Kelele zikawa nyingi. Kitu kizuri kinaonekana baba. Harmonize anafanya mziki mzuri. Harmonize toka awepo Magufuli marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Anamsupport serikali. Yaani anasupport serikali. Harmonize ukichunguza nyimbo zake nyingi sana, au sio bana? Vito vyote vya serikali Anavisapoti ukianza mlima Kilimanjaro, mara mwisho ngoma yake ya mwisho hapa sijalewa, amepigia Kariakoo pale kwenye ile nini sijui ile, unaona bana, kwenye ile ngao yetu ya kama ya mambo ya kwa wenzi wanajeshi ambao wametupa uhuru. Umesoma sijui. Mara mwisho amepiga nyimbo Zanzibar. Sawa bana. Yaani ana magoma yake fulani hivi, au sawa bana? Anaweka sana vivutio vya ndani. Au sawa bana? Na yeye aliamua kwamba mimi subiri niingie huku. Sawa bana? Kasifia serikali, kamsifia Magufuli, Magufuli mpaka mara mwisho tulimwambia achukue bunge.
Okay, manager anataka tuzungumzie kwamba kwa sababu ambayo ameitaja kwamba Harmonize amelipwa ikapelekea baadhi ya wasanii kuweza kufika.
Subiri kwanza. Sawa bana. Yeye unajua yeye yani yeye yupo kwenye mada kulipwa au la? Sasa kuna kitu sitolipwa ndugu yangu.
Unaamini kabisa kweli alilipwa Harmonize?
Sio kuamini nimelipwa. Wewe ulipwi ukifanya kazi.
Alipwa.
Sasa nani analipwa?
Lakini si kazi yake. Kalipwa na serikali.
Nisikilize. Kila mtu anayefanya kazi analipwa. Au sio bana? Mimi Nay wa Mitego akisema amelipwa na serikali, sasa akitaka asilipwe. Kwa hiyo afanye kazi bure. Kuna kazi ya bure mjini hapa? Sawa. Amelipwa ndio.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba ile ni tenda ambayo Harmonize alipewa.
Kalipwa. Sasa kuna kazi ya bure? Nisikilize, au sio bana? Kwa upande wangu mimi na kwa maono kwangu mimi, sawa bana? Harmonize aliona muda huu subiri nifanye kitu fulani kwa sababu uchaguzi unakuja. Sawa bana? Naamini alimshirikisha mama, akashirikisha uongozi, akashirikisha system. Bana, fanya tutakusupport. Au sio bana? Je, kianzio nacho kwenye hii yote unataka kufanya? Hana. Okay, sina, niongezee kidogo, shika kibunda. Kuna shida? Haya mama, mimi albamu yangu naizindua Mlimani City. Nataka nichukue Mlimani City yote kwa sababu wewe itabidi uwepo na isitoshe nyimbo zote nimekuimbia wewe, albamu ni ya kwako, ndio maana nimekuimbia, ndio maana nimeweka hadi jina la kwako wewe. Mziki wa nani? Wa Samia. Sawa. Lazima Mama Samia atoke ampe posho nani? Harmonize ili aweze kusupport lile jambo lake kwa sababu ni jambo kubwa sana, na ukiangalia lile jambo ni la mama Kizimkazi. Kwa nini mama simsupport Harmonize?
Kwa ile ni support ambayo kapewa.
Sasa kwa nini asipewe support? Kwani wewe Harmonize mara ya kwanza alivyotoa albamu yake ya kwanza, au sio bana?
Kwa hiyo
Sasa alikuja Mheshimiwa Kikwete pale.
Afro East ile.
Hakukuwa na kiingilio pale. Siku kulikuwa na kiingilio, makonde mmoja vichwa 500. Si ndio? Kwa nini Mlimani City free bot? Kadi yako tu. Nay wa Mitego atakiwa ajiulize, ajitathmini kwamba aangalie muziki wake anaoimba hauwezi kumfikisha huko aliko Harmonize.
Okay, kwa maana hiyo kwa kile ambacho umekizungumzia kwamba Harmonize ameweza kusapotiwa kutokana na proposal yake kuhusiana na kile ambacho ameweza kuimba kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Mama Samia. Pengine kwamba kwa kauli ambayo umezungumza na kauli ambayo kaizungumza Nay wa Mitego, tunamweka katika msanii wa aina gani kwa kile ambacho ameweza kusema?
Ana wivu wa maendeleo. Wivu wa maendeleo. Chuki, husda, roho ya korosho. Umeelewa?
Kwa hiyo ni chuki.
Ni chuki, wivu wa maendeleo, husda, roho ya korosho. Sawa? Sikiliza, kila kitu kuna time mzee baba. Time.